Back and again in the business, back and again in the house. Hii hapa ni The Exclusive kabisa. Jina langu naitwa Dulaziz Duma_TV. Tunapatikana hivyo kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini andika DULEZ underscore, basi utanipata mimi hapa Abdulaziz kabisa. Yeah, na kupigia story ambayo imetrend kabisa katika mtandao wa Instagram, ambapo Harmonize alikuwa akichat live kabisa katika ukurasa wake wa Instagram na moja kati ya watangazaji bora kabisa hapa Afrika. Lakini swali lilikuwa ni kwamba je, Harmonize hivi sasa na Diamond wana ukaribu gani? Harmonize alijibu bwana, Diamond kwa sasa hatuna ukaribu kivile, lakini kutokana na sababu za kibiashara zimefanya tumekuwa mbali kidogo, lakini tulikuwa marafiki na kila mtu anajua. Haya ni maneno ya bwana Harmonize. Yani sasa hivi ile kauli ya urafiki ndo inatajwa sana kuliko ile kauli ya yani ubros. Unajua zamani ilikuwa bro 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 zilikuwa nyingi sana, lakini sasa hivi ni kauli ya urafiki ndo kauli pekee ambayo inatajwa zaidi na zaidi. So mimi nikuachie tu uone jinsi gani walivyokuwa wakichat na wakiongea na maneno yao basi, lakini Harmonize ameprove kabisa hivi sasa hana ukaribu sana na Diamond Platnumz. Hii hapa ni The Exclusive, jina langu ni Abdulaziz. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kujipatia kile ambacho kinajiri kwa wakati wote bwana. Tukutane tena next time.
Job and we are not friends. I don't want to lie to you.
Yeah.
I'm cool and I'm not that person. I don't want to lie to you.
And I like that. I like that. You guys are not cool, right?
No, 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 no. We are cool, man. As a musician, we are from same country, Tanzania. We are from Tanzania, so yeah, we cool.
Yeah, but you guys are not friends. You guys are not friends.
Yeah, we used to be friends, and you know that, but we are not. I don't want to lie to you.
I like your honesty.
It's not in bad way, not in bad way, just good way, in business way.
Elephants don't. Okay.
We are not working together anymore like before. That's what I'm trying to say. But we don't have any difference.
Okay.
Just we're not working together.
Okay. Okay.
Yeah.
So, now, since we mentioned people in Africa, which artists you respect in
Some business reasons. That's it.